Kwa majina yako, umeutazama leo mchezo wa Al Ahly dhidi ya Simba. Mchezo umeuona wa namna gani? Ulichokitazama na ulichokitegemea?
Kwa jina naitwa Oscar Lampard, kapteni wa Dodoma Sports kutoka Shambani. Nimeangalia mechi ya Simba dhidi ya National Al Ahly, mechi ilikuwa nzuri na mechi ilichezwa kikubwa. Isipokuwa kuna mapungufu machache sana ambayo Simba anayo, ndio hayo ambayo yamefika mpaka wakati sisi tumetolewa.
Mapungufu ambayo umeona Simba alikuwa nayo leo ni kama yapi labda?
Kwa mfano game ya kwanza ya ligi tulicheza na Mtibwa, tunafunga magoli ndani ya dakika 3 wanasawazisha. Tumekuja game ya Dar es Salaam na National Al tumepata magoli hivyo hivyo. National Al yani akitaka goli yeye analipata kirahisi, lakini sisi tukilipata inakuwa kazi.
Na labda hili limekuwa ni tatizo muda mrefu na ndio limesababisha mpaka sasa hivi. Labda unafikiri mwalimu afanye nini?
Cha muhimu hapo, kwa mfano kuna baadhi ya wachezaji, unajua usajili ni kamari, tumejaribu maana yake unaweza kumtoa mchezaji sehemu nyingine ukamleta Simba na akacheza vibaya vile vile. Kwa mfano kuna usajili wa wachezaji wawili, kwa mfano kama Somba Onana, sioni chochote anachokifanya Simba kuanzia mechi ya kwanza, ya pili mpaka ya tatu. Ni mchezaji ambaye anaingia, yani anacheza kama yupo kwenye square au pool table, kwamba upige wewe nikuachie wewe na wewe upige. Sasa mpira upo hivyo, mpira ni mchezo wa magongano. Ndio maana mpira ni mchezo wa kiume. Wanawake tumejaribu kuwapa tu advantage na wao wacheze.
Lakini huyu Onana ndio nyie mashabiki mlikuwa mnamshangilia, na kama nakumbuka mechi ya Simba Day mmoja mchezaji ambaye alikuwa ameshine sana, lakini leo ameonekana kama kile anachofanya kifanyiki uwanjani.
Kaka, babako akija na mlenda huwezi ukaukataa, lazima utauchukua na utasema ndo mboga nayoipenda. Lakini jamaa yule ni mbovu kabisa. Tulimshangilia kwa sababu ni siku ya Simba Day. Huwezi kusema huyu mbovu. Sawa bwana, kwa sababu ni cha kwetu, lakini jamaa hajui kabisa. Yaani kama kuna wachezaji ambao wapo Tanzania wengi wazuri mawinga. Sasa da, yani kuliko uwe na Onana ni bora umrudishe Kichuya kabisa. Yaani jamaa hajui kabisa. Akacheza mpira kama pool table. Yaani akiguswa kidogo basi. Sasa pool table ndo kitu kizuri. Unapiga afu nakuachia na wewe je, na wewe piga. Sasa mpira lazima tugongane, ndio maana unaona kina Fabrice Ngoma wanavuja jasho, akina Shomari Kapombe, timu imecheza vizuri ila yani hiyo sababu hiyo tu. Da, sasa jamaa hajui. Mwenyezi Mungu atusamehe popote alipo.
Na labda tuangalie katika mchezo wa leo. Nafikiri Al Ahly makosa yao yamesababisha mchezo kufikia katika hatua hii, labda ungeisha mapema zaidi.
National Al cha kwanza nataka ujue soka Tanzania kiasi fulani kama limekuwa na halijakuwa kwenye timu ya taifa, uongo, limekuwa kwenye klabu mbili, Simba na Yanga. Timu ya taifa bado tunayo timu ile ile mbovu, ila Simba na Yanga wanaenda wanakuwa kutokana na uwekezaji kwamba tayari wanaanza kusajili baadhi ya wachezaji ambao wamepita pita sehemu na wanazijua mechi kubwa. Kwa mfano kama game ya leo umeona kabisa hakuna pressure aliyotuletea National Al, tofauti na mechi zilizopita tukiingia yani tunakuwa kama tumekanyaga moto, sababu ukikanyaga moto huwezi kusimama, lazima unarukaruka. Kwa hiyo yani unaona leo tumeingia tunacheza mpira mzuri kabisa, tunawashambulia, tunajua jinsi gani ya kuweza kuwazuia, na wao tulivyopata goli wakajua kabisa kwamba hapa sasa hii Titanic inazama hiyo.
Ameanza Bocco leo, ulifurahishwa na kwanza?
Hapana, kwa kweli kapteni leo imefika wakati tu akubali kwamba mpira na nguvu, sana sana nguvu ni kitu cha kuishi. Mimi mwenyewe shehe ukinipa hapa mali naweza nikaibetua, lakini inapokuja kwenye swala la bato, yani niende nirudi, da kapteni kachoka. Una Jean Baleke, una Moses Phiri, una Chilunda. Wape nafasi yao. Chilunda yule mchezaji mzuri sana, nashangaa yani kwa sababu ya Onana nabaki pale pale. Bora aingie Chilunda wa kwetu hapa hapa Tanzania kuliko yule jamaa tunamlipia vitu vingi. Kwanza analala sehemu nzuri, anakula vitu vizuri, lakini vitu akiingia uwanjani atafuna bigijii tu. Hakuna kitu cha aina yoyote.
Na labda unafikiri baada ya sasa kutoka hapa, labda Simba unafikiri kuna kitu gani mnajifunza sasa kurudi kwenye ligi, lakini michuano mingine ambayo mnaenda kushiriki?
Cha kwanza sisi kujifunza sasa hivi tayari tumeshavuka. Wanaotakiwa wajifunze ni wapinzani wetu wa Tanzania ambao ni Yanga na timu zingine. Sisi kwenye swala la kujifunza tulianza kujifunza siku nyingi, ndio maana sisi hatujawahi kumpokea mtu uwanja wa ndege, kwa sababu tulikuwa tunajifunza, tunaenda tunafungwa mechi goli 5, tunarudi tunajifunza, tunamfunga mtu, tunaenda 5. Imefika stage sasa hivi tunaenda ugenini tunashinda, tunacheza na National Al, tunaenda kama hivi moja moja, anatutoa kwa kanuni tu. Lakini swala la kujifunza sisi tushajifunza, na mtu yeyote atakayekuja mkubwa aje tunampokea kama alivyokuja.
Young Africans wanakutana na Al Ahly, unafikiri labda una kauli gani kwao?
Sasa yeye ndo ana kazi ya kujifunza, kwa sababu cha kwanza unatakiwa ujue kaingia kwenye hatua ya makundi baada ya miaka 25 kama sikosei. Yaani mimi nilikuwa sina mtoto na sasa hivi nina mwanangu kaolewa Ntiuka. Kwa hiyo za ukija ukipiga hesabu hapo miaka mingi imepita. Kwa hiyo yeye ndo anatakiwa ajifunze kwa National Al. Sisi tayari tushavuka kwenye swala la kujifunza, yeye na ndugu zake basi wakae wajifunze.